I have aborted two times. I'm so confused about it. Akamwambia, I wanted kids, a kid with you, but you insisted you will abort.
Yes.
Tunaweza fika kwa nyumba tutaongea hiyo maneno.
Okay, naweza fika kwa nyumba lakini mi nauliza kwa upole tena kwa ukarimu. Nimeona pale kuna mtu ambaye ameulizia thank you for your supporting. Kuna najua uchungu ya kudanganya washirika kwamba nawekea kitu yao na haipatikani. Naomba hizo pesa zangu.
Yeye alikuambia pesa amepeleka.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, habari zenu?
Mzuri sana.
Sijui kidogo niongeleshe kidogo.
Jambo sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah.
Amen. Oh, wewe ni mtu ambaye ameokoka.
Yes.
Mi ni mtu wa Mungu na tumelelewa katika hiyo maisha.
Aha. Oh, mimi naitwa
Asante kwa kukutana nawe.
Mm.
Samaritan eh.
Okay.
Kidogo nimeona mkikuja hivi nikasema sijui kama kidogo naweza ongea na nyinyi.
Okay.
Mhm.
Kuna kitu ambayo tunafanya huku kwenye mtaa mtaa.
Mhm.
Okay.
Sijui kama mnaweza nipea dakika 5. Tunatafuta kitu inaitangwa subscribers. Sijui kama mshasikia kitu kama hiyo.
Oh, jambo kama subscribers hususan tunasikia lakini hasa upande ya TikTok ama YouTube.
Yes, mostly ni YouTube.
Mhm.
Tunajitanga Eastern TV. So nimeona pale mkikuja nikasema 1 plus 1 is 2.
Mm.
Nikiomba hii na niombe hii, unajua Mungu atakuwa amesaidia. Ndaongeza numbers.
Ni kweli.
Ni kweli.
Yes, tuko pale YouTube, tuko TikTok, tuko Facebook, tuko kwa mitandao yote.
Mm.
So tunaenda tukiongea na watu tunawaambia watu saidia saidia, leo tumeingia huku mashinani mashinani.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Lakini kila mtu ukimsimamisha hapa hakuna mtu anakubali. Eh? Kuna
Unajua hii harakati ya maneno si mbaya, lakini unajua dunia ilibadilika.
Mm.
Yes.
Utajuaje wewe ni mhusika katika mambo ya media kwa mfano?
Mimi
Yeah.
Mm.
mostly ukiangalia kule utaona kuna mtu ambaye ako na kamera na si
Kweli sasa.
Oh, ana rekodi pale.
ati ule, lakini haezi wa record bila nyinyi kumpa idhini.
Oh.
That is one thing eh.
Okay. Yeah.
So nimewasimamisha tu kwa heshima
Ah.
Okay.
na kidogo niliona pale mmeshikana mkono nikasema maybe juu kuna wamama nimesimamisha, wazee wengi wanakataa. Sisi tumefanikiwa tukaweza kuwa tuko na kitu kidogo ambayo tunaenda tukipeana watu.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Like right now we are having 10,000 Kenya shillings.
Yeah.
Tunaenda tukipeana kwa ndugu na dada, lakini nyinyi niliona pale mmeshikana mkono nikasema hawa ndo waongelesha.
Yeah.
Sijui nyinyi mko category gani? Bibi na bwana, sister na brother, nyinyi mko wapi?
Sisi ni bibi na bwana.
Bibi na bwana, isipokuwa ni pesa yangu mnafuata.
Mm.
Unajua kuna watu wanasemanga ni bibi na bwana sababu wanataka kufuata pesa ya mtu, pesa yangu mostly.
Mm.
So chenye nafanya kuna zile uhakikisho, na uhakikisho ni kuuliza watu maswali.
Mm. Mhm. Mm.
Tuko na maswali kidogo kidogo tunauliza watu,
Mm.
Okay.
tunauliza sababu si kitu ati ya uongo.
Mhm.
Unajua mnaweza fikiria ni uongo na wadanganya. Hili ni bunda la pesa. This is money.
Yeah.
Mhm.
This is 10,000 Kenya shillings na ambayo nimeibeba sababu nimeweza kupatiwa na wadhamini wetu.
Ni kweli.
So this 10,000 Kenya shillings,
Ni kweli. Yeah.
Mhm.
kabla niwapatie pesa, nauliza tu watu maswali kidogo kidogo.
Yeah.
Umesema kwamba nyinyi ni mme na mke.
Okay, yeah.
Yeah.
Yes, so pengine tu sijui kama mtanipatia ruhusa
Ehe.
Mhm.
ya kurecord, sababu kuna mtu pale ambaye ana record, niulize tu maswali kidogo because tunatafuta hiyo subscribers
Mhm.
Yeah.
Mhm.
na pia tunataka kupatiana hiyo zawadi ambazo tuko nazo. Sijui muda wenu uko aje? Naweza nipatie dakika tu kidogo, tuongeongee tu kidogo, mniencourage na mnaniamini kweli? Mnaniamini?
Kwanza kabisa mi nakushukuru kwa kazi unayofanya, lakini siwezi jua kwamba ni kweli mna subscribe ama ni story.
Mnanitrust? Yes. Unaweza angalia kwa smartphone yako kama uko na smartphone.
Okay, very good. Simu iko hapa.
Unaweza confirm.
Unaweza angalia, confirm uangalie. Usione ni kama umekutana na mkora, mwizi, naweza kuwekea ndakuwekea tu.
Ni kweli, kweli. Unaweza niwekea ni
Acha nikuwekee. Usione ni kama mimi ni mwizi, maybe napanga kukuibia ama kufanya kitu mbaya.
ni kweli kabisa.
Yes, ukiingia pale kwenye YouTube utaona kuna kitu ambacho chajulikana kama Eastern TV. Eastern TV, this is our first channel ambayo tuko nayo, Eastern TV.
Okay.
Tunaona hii tuko na numbers ya watu ambao wanatufuatilia.
Nimeona.
This is YouTube Eastern TV.
Mhm.
Eastern TV ukiandika tu hivi unaona imekuletea kila kitu. Haya, tukiingia, sijui kama simu yako iko na Facebook.
Mhm.
Ukiingia kwa Facebook,
Okay. Mhm.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
yes, utaangalia.
Napata jina,
Yes, ukiingia hapa kwa Facebook, yes, unaandika tu Eastern TV.
napata jina. Yes.
Mhm.
Eastern TV inakuletea list, lakini kuna yetu ni kubwa sababu yetu iko na over 500 people,
Mhm. Mhm.
Yeah.
500,000, si 500, 500,000 people ambao wanatufuatilia.
Ah.
So ukifollow venye umefollow hivi utaona kazi yetu Na pia mkiniruhusu pia nyinyi mnaweza jiona pale kwenye mtandao, pale kwenye Facebook na pia YouTube, ile mkishakuwa ambassadors. Sijui kama mnaelewa nini ukisikia ambassador.
Basi ndas labda tueleze, sisi
Ehe.
Mm.
Ambassador
hatuja
Aha.
ni representatives. Unasikia kama venye US kuna ambassador wa Kenya, unaona?
Okay. Oh, yeah.
Kama sasa ningependa mkue nyinyi ni ambassador wa
Mm.
Oh, Easter.
Eastern TV.
Oh,
Yes, yes.
Okay.
Sijui nikuite nani madam?
naitwa Fifi.
Fifi.
Yeah.
Hiyo ni jina ya kufikiria ama ni jina yako?
Jina?
Kwani mniamini? Si mniambie tu majina yenu. Mzee wanakuita nani wewe?
Shida mzee, mimi kwanza kama mzee, mimi ni
Ehe.
Eh,
askofu, inajulikana hivyo
Ehe. Ehe.
mm.
jina la mtaa, lakini jina ni Silas, ile inajulikana kama katika serikali yetu hii yenye
Ehe. Ehe. Mhm. Oh, serikali.
Mm.
tunaishi.
Oh, we naona unaniamini lakini mke wako aniamini. Nasikia ameniambia naitwa Fifi.
Naweza kuamini,
Mi naomba tu.
inapelekea tu kuamini jinsi unavyo ni direct na kunionyesha ukweli, na ni kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kazi ile mnafanya hapa na niona ni ukweli, inapelekea ni kuamini.
Eh. Yes. Yes. Ni kweli ya. Yes. Sisi cha tunafanyanga, mniambia unaitwa niambie tu jina yako.
Yeah.
Usiniogope.
Naitwa Yvonne.
Yvonne. Si unaona hakuwa
Yeah.
Yeah.
ameniamini. Kwa nini uniamini Madam Yvonne?
Nilikuwa na doubt kweli, niko sure but amefanya aje
Sasa unaona mzee ameniambia unaitwa Silas.
Inaitwa
sasa?
Silas, eh.
Silas.
Mm.
Ama baba nani? Uko mko na watoto pengine familia?
Kwanza kabisa tukiwa hivi tuko na familia ya watoto watatu na Mungu ametujalia tumeweza kulea kwa njia mzuri bila mambo tatana yoyote ile,
Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Yeah.
na tunamshukuru Mungu kwanza kabisa.
Oh, okay. Okay. Mi kuna kitu moja nimefurahia na Silas ama Apostle.
Yeah. Yes.
Acha nikuite Apostle.
Yes.
Kuna kitu moja nimenotice na wewe.
Apostle. Yes.
Uko na kanisa?
Kanisa niko nayo inaitwa Apostolic Church.
Uh-huh. Uh-huh.
Unaweza kuwa mwenzetu, lakini kwa saizi kwanza tujue kwamba hii mambo umetueleza na tuna
Okay. Mhm. Ehe.
Naweza taka
uwazi kwamba unaweza taka pia sisi nafurahia, na hiyo ni kazi nzuri mnayotufanyia.
Mhm. Oh, okay.
mm.
Ah, aha.
Karibu karibu karibu.
Umesema kanisa yenu inaitwa Apostolic Church. Unajua mimi nasikia kila Apostolic Church of Ehe.
Apostle God.
Church Apostolic Church of God.
Mhm. Oh, nimesikia wote.
Yeah.
Sasa nikashindwa.
No, Church of
No, si wote.
Oh, ni venye
God yani.
Church of God.
Eh.
ama kwa kanisa yenu Apostolic Church mnakaribisha kila mtu yoyote.
No.
Kwa neema ya Mungu nayo akipatikana
Hivyo ndio mna. Mhm.
Mm.
tunawakaribisha.
Oh, so mko na kanisa?
Yeah.
Uko under mchungaji fulani ama ni wewe ndio senior pastor?
Tuko na kanisa. Niko na wenzangu wadogo.
Mhm.
Kwanza kabisa huyu akiwa mama watoto ambaye ni mama Sylvia.
Ah. Ah. Aha.
Mm.
Nikiwa hivi niko na familia ya watu watatu.
Mhm. Okay.
Tuko na mtoto wa kwanza, mtoto anaitwa Sylvia, hiyo ni first born msichana, na niko bado na kijana anaitwa Mike.
Aha. Aha. Aha.
Mike na Brian.
Ako na miaka 5 na bado niko na asante sana, asante sana.
Aha. Wacha nimekuwekea microphone sababu ndio tuweze kusikizana pia.
Okay.
Mama Sylvia, nimesikia umeitwa Mama Sylvia, nikuwekea ka microphone hapa.
Mm. Yeah.
Okay,
Asante, asante.
Nimesikia mko na story mzuri. So,
thank you so much.
Yeah.
let me ask you something.
Yeah.
Mm.
Mmenihakikishia kwamba nyinyi ni familia and I'm very much grateful kukutana tu na nyinyi hapa na kusimama vile ambavyo mmesimama
Mm. Mm.
Okay.
kunipatia muda wenu. First of all, I don't take it for granted.
Okay.
Yeah.
Huwanga nashukuru Mwenyezi Mungu na naambia Mwenyezi Mungu anikutanisha na watu wengi ambao wanaweza kuwa of help to other people.
Mm. Yeah.
Okay, yes.
Yeah.
Unanipata? Na nyinyi
Ni kweli.
Mm.
kusimama hapa kuongea na mimi, nishawajua kwamba mko na familia ya watoto watatu.
Mm.
Nimesikia huyu ni mama, lakini kuna swali tu ningependa kuuliza
Yes.
Mm.
Mama Sylvia. Nimesikia umeitwa Mama Sylvia na Baba Sylvia ama
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Apostle na,
Apostle.
Mm.
yeah, na mke wa Apostle.
Mm.
Pengine tu kuuliza, nimeona mke wako amevaa longi.
Yes.
Mnachukuliaje mambo ya wewe ni mchungaji uko na mke ambaye anavaa longi, unachukuliaje hiyo? Unajua watu wengi wanasema hii ni shetani, hiyo ni pepo, vitu mingi sana.
Kwanza kabisa ndugu yangu, ni ile hatujajuana vile, lakini ungekuja katika sisi vile tunaishi utaweza kuelewa.
Mhm. Yes. Mhm. Okay.
Au huyu dada kwa saizi tunapofanya shughuli zetu za hapa na pale, naweza mruhusu avae venye amevaa hivi, lakini tunapoenda katika dhehebu letu lile ambayo ni Apostolic God of Church of God,
Mhm. Mm. Okay. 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 Mhm.
God. Mm.
na mruhusu avae vazi lile ambalo kuashiria heshima na jueni mama kanisa pale alinde heshima katika mavazi.
Okay. Mhm. Oh, kwa hivyo huku akitembea akiwa amevaa hivi haina shida yoyote.
Yeah.
Au ako free, lakini pale ni mahali takatifu ambayo anafaa avae kama mama kanisa.
Oh. Mhm. Okay.
Asante.
Mm.
Ni vizuri tu nimeuliza hivyo sababu kuna watu ambao wanakuwa na mentality mbaya sana kuhusu mambo ya mavazi na pia venye nimeona ni unajua kuna watu wanaweza kubali kuanza kusema maneno mpaka unawashuku unashindwa kweli hawa watu eh?
Mm.
Ni mke na mume alafu huyu ni bibi ya pasta. Siwezi taka kujudge kitu ya kwanza mama nani, Mama Sylvia.
Yeah. Mm. Sylvia.
Yeah.
Mm.
So Umesema kanisa inaitwa Apostolic Church of God.
God.
Yes, na uko na washirika wengi?
Niko na washirika na ni namba ambayo si sabua kwa saizi juu ya muda ambayo tuko naye, lakini niko na washirika wengi.
Okay. Aha. Okay. Mimi nitakutembelea, lakini kabla tufike hapo, nataka kupatia nafasi.
Yeah. Yeah. Yes. Okay.
Utakuwa unakuja, mimi ndo walipianga fare, unakuja pale maeneo za Nairobi.
Yes.
Mhm.
Unaona niko na bunda la pesa. Hii pesa niko nayo hapa ni yenu, si ya mtu mwingine.
Yes. Ni kweli, ni
Hii
Mhm.
kweli.
10,000 Kenya shilling, hii si makaratasi, ni pesa.
Ehe. Yeah.
Mhm. Mm.
Na sisi tunaitanga pesa pesa farifari.
Ni kweli. Naona, naona, naona.
Na hii pesa, yes, hii pesa nataka
Mm.
Yes.
kuwapatia, lakini kwanza ningependa tu mni-encourage watu wawili watatu, watu ambao hawaamini ya kwamba kuna ndoa.
Mhm. Mm.
Mama Sylvia, mtu ako pale kwenye kamera yetu ambayo nyinyi mliniruhusu ni warekode.
Mhm.
Ningependa muweze kuwaongelesha tu hao watu. Watu ambao hawaamini kuna mapenzi, kuna watu walioana jana. Unaona? Na nyinyi kulingana watu watatu.
Ni kweli, ni kweli.
Miaka mingapi sasa pamoja?
Saizi Mama Sylvia tumekaa.
Ngapi?
Tumekaa almost 10 years.
We?
Yeah.
Tumekaa almost 10. Ukiangalia ni mzee, ni mzee,
10 years.
Yeah.
mzee. Ni ile tu kujilinda katika maandiko matakatifu. Asifiwe kabisa.
Ndio hiyo,
Mm.
Yeah.
ndio hiyo sasa. Sasa nikuulize, pengine tu kuna mtu ambaye walianza kudate jana na ashachoka. Ningependa kumwambia nini Mama Sylvia? Sababu ako pale mtu anakutazama.
Mhm.
Ningependa kumwambia nini? Mtu walifanya harusi jana na yeye ashachoka.
Mhm. Mhm. But bado yuko kwa ndoa.
Wako katika ndoa la ashachoka, anasema tu anataka kutoka kwenye ndoa. Unataka kumwambia nini?
Mi naweza kumencourage asi give up. Aombe, alafu wakae chini waongee.
Ah.
Mm.
So nyinyi mshaikosana?
Amina, amina, amina.
Of course, lazima kukuwe na some challenge kwa marriage. Of course kunayo, tumekosana.
Makosa kama gani wewe mshaikosana?
Mm.
Baba Sylvia. Unajua pengine nimeuliza hivyo sababu
Katika ndoa mnachukuana kwanza mbavu, yes ni moja, lakini hamjajuana vile. Mnaweza chukuana mnapoanza maisha.
Yeah.
Sasa ndio utakuta kwamba mimi nakujua zaidi, anajua zaidi, na mnapata challenges za maisha, lakini mnaombanga Mungu awafanikishe muwe na njia ambayo inamwelekeza mahali pazuri.
Ni kweli. Oh. Oh.
Challenges ziko ndugu yangu.
Okay.
Siwezi eleza kiundani, lakini challenges ziko, hizo
Hizo ziko sana.
Yeah.
ziko ndugu yangu.
Mshaipigana kwenye ndoa, Mama Sylvia?
Hapa kupigana tujapigana. Tujapigana.
Mshai attempt kupigana?
Mm. Tumewahi but tuka solve maneno.
Nani alikuwa amechokoza mwingine? Baba Sylvia anataka kuongea. Anataka kutuambia kitu. Fungukeni roho. Unajua kuna watu ambao wanawatazama ambao wako katika familia na wanapitia tu the same things ambazo nyinyi mnapitia.
Mm. Enyewe.
Ndio sababu nimeuliza ni nani ambaye alikuwa na mambo ambaye alikuwa, nani alikuwa amevuruga mwingine ndio mkafikishana mahali pa vita.
Mm.
And how do you normally solve conflict? Wanga mnasolve aje conflict katika boma?
Kikwetu kwa ile muda ambayo tumekaa muda ambayo ni muda kisisi ni muda mwingi, na ambayo kitu kipatikana kidogo hivyo ama mwenzangu apatikana na shida, tunaangalia mahali tunaenda na mahali tunatoka.
Oh.
Utakuta kwamba tuna solve wenyewe kwa upole na kwa kusikizana, na utapata maisha inaendelea.
Okay.
Ndio maana tumeishi hiyo muda. Yeah.
Oh, interesting.
Mm.
Mimi nataka kuwaacha mwende nyumbani,
Okay.
Mhm.
lakini unajua kuna watu ambao wakisikia kuna pesa, mtu akisikia kuna pesa, huyo mtu anaanza kudanganya danganya, anaanza kunichoresha nini nini nini.
Yeah.
Wengine wananidanganya ya kwamba wana date, lakini hawa date.
Mm. Mm.
Mimi natakanga thibitisho,
Mhm.
Okay.
Mhm.
nataka mnithibitishe ya kwamba nyinyi mna date through some few challenges ambazo niko nazo.
Mhm.
Yes.
Na first of all, nataka kuwapatia nafasi Mama Sylvia, ama tuanze na Baba Sylvia, maana wewe
Mhm.
Yes, naam, naam, naam.
ndio mzee.
Huyu ndio mzee.
Mm.
Yeah.
Yes, ningependa uweze kuambia mke wako kitu tu kizuri ambacho hujaimwambia.
Yeah.
Live kwenye TV. Eh? Sasa tuko live kwenye TV eh. Unajua mimi nasemanga si mambo tu mabaya.
Mm.
Kuna wakati mwingine unaambianga mtu kitu kizuri na unaweza kuta leo tu ndio siku ambayo umepata ya kuambia Mama Sylvia kitu kizuri, pengine hujaimwambia.
Yes. Yes. Ni kweli.
Siri tu nzuri ambayo uko nayo, hata kama ni siri, mambo tu ambayo iko kwa roho.
Ni kweli.
You tell your wife kitu tu kizuri tuone, eh? At least you encourage. Hata yeye asemange, mimi nilikutana.
Mm.
Ama ushajiona kwa TV?
Hapana.
Hujaijiona kwa TV?
Yeah.
Imagine leo unaambiwa maneno mazuri kwenye TV.
Imagine. I appreciate.
Na mzee.
I don't take it for granted.
Hata ako excited. Unasikia akiniambia imagine.
Yes.
Eh?
Yes.
Sasa hata mimi I can't imagine. So anything good you like to tell you?
Acha. Okay.
Mm.
Okay, Mama Cynthia.
Nafasi ndio hii.
Mama Sylvia, siko ubaya.
Mm.
Jinsi mwenzangu anavyosema, sasa hivi yenye nimepewa muda niseme kwamba anaweza kaaje na wewe katika Dunia hii.
Mhm. Mm.
Jinsi Mungu amenibariki na mke mwenye roho yangu inapenda, mbavu yangu.
Mm. Yeah.
Ningependa hata watu wengine wote watoke, nibaki tu na wewe, nikikuona nafikiria tu, Mama Sylvia Wange.
Wow. Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Yes.
Yeah, I can tell you that.
Mm.
Oh,
Yes.
Yeah.
interesting. Mama Sylvia, mimi ningependa kuambia mzee wako kitu tu kizuri kinatoka kwenye moyo wako.
Mhm. Ningependa kumwambia nampenda sana na namuheshimu kukuwa baba wa watoto wangu sana.
Thank you. Yeah, thank you so much. Thank you so much.
Mm. Mm.
Na amen.
Yeah. Na Mungu akubariki.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Mnaombeananga?
Kabisa.
Aha. Nani mwombezi sana kwa nyumba?
Mm. Of course, Baba Sylvia.
Unajua nilikuwa na mtu alikuwa ananiambia ati mwanamke hafai kuwa anaomba kwa boma kama mzee yako.
Mm. Mm.
Haya maneno unayachukuliaje?
Hiyo ni maneno inayosemekana, lakini katika familia ule ambaye ako tayari katika jambo la Mungu ako uhuru kwa kutoa.
Oh.
Akiwa tayari kwa neno la Mungu, neno la Mungu halina mtu fulani, ako tayari, limruhusu kama mimi mzee wa boma.
Oh.
Yeah.
Na mlikuwa mnaenda wapi? Unajua nimewasimamisha tu hapa. Pesa najua ndio iliwasimamisha. Najua ni pesa yangu. Pesa yangu. Mlikuwa mnaenda wapi?
Kwanza kabisa si tunatoka shughuli zetu tunaelekea nyumbani.
Mm.
Ilikuwa na shughuli zetu za kanisa, sasa tumemaliza tunaelekea nyumbani.
Mnaendanga nyumbani kwenu ni pande ile?
Nyumbani ni pande hii, tumefika si mbali vile, ni pande hii.
Mm. Karibu.
Okay.
Napiga right pale nafika.
Oh.
Kwanza kabisa nakushukuru kwa kazi ile mnayofanya.
Yeah.
Yeah.
Okay, shukran sana.
Mm.
Tumesaidia watu wengi. Watu wengi wamekuja kwenye studio zetu, wamefaulu katika mambo zetu za kuwafanya wakuwe ambassadors.
Mhm.
Yeah.
Lakini sijaipatana na watu ambao wako na roho nzuri kama nyinyi.
Mhm.
Na right now kuna, excuse me tu kidogo, kuna kitu ambacho ningependa tufanye hivi sasa.
Mhm.
Ningependa tu kuuliza. Na kabla tujaenda mbali, wewe ni mchungaji.
Yeah.
Hujaniambia madam unafanya nini? Unajua unaweza kuta biashara yako pengine ambayo unafanya.
Mm.
Maybe kuna mtu anaweza promote, maybe unauza magari, unafanya nini? Unafanya nini?
Oh, nafanya kazi ya beauty, I mean boutique, kuuza manguo ya.
Boutique. Oh, unauzanga manguo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Interesting.
Yeah.
Mm.
Biashara ikoaje sasa na hii serikali ya Kasongo?
Iko down but tunang'ang'ana tu tukiomba Mungu.
Ni vizuri.
Yeah, ni
Yeah.
Oh, nimeelewa.
kweli, ni kweli.
Akivaa nguo ambayo ni refu pale, unavanga hivi juu ya fashion ama?
Yeah, juu ya fashion by the way.
So kuna wakati unavaa dress, wakati mwingine
Kabisa. Mm.
Yeah.
Mm.
nikipata mtu ndakutafuta hata wewe ni za wasichana ama wanaume?
Niko na all fashion, kuna male outfits, female outfits.
Zote. Ah, interesting.
Yeah.
Na wewe apart from pastor kuna kazi nyingine unafanya?
Yeah.
Kwanza kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu na katika mambo ya Mungu kazi ni mingi. Huanga najishikilia katika maneno la Mungu kulingana na jinsi waumini wananitambua na kazi yangu inanipelekea nisiende kazi yote ile kwa kumtumikia Bwana yule anatuweka huru hadi saizi.
Okay.
Yeah.
So wewe you are a full time pastor.
Full time pastor.
Ah, interesting.
Yeah.
Interesting. Niulize swali. Swali la siri sana. For 10 years ambazo mnakaa pamoja, Mama Sylvia, ushaishika simu ya mzee wako?
Mm. Mm. Yeah, kuna time nimeshika nikiwa nimetaka kulipa kurecharge token. Mm.
Yeah.
Alinipatia nikashika akaniambia nishike nikalipe. Yeah.
Mambo ya token.
Yeah.
Na kuingia hivi kwa tu messages hivi.
Sijawahi.
Mimi mzee anapiga anashtuka bana.
Sijawahi.
Anashtuka bana akisikia nimetaja mambo ya simu, roho najua inapiga sasa, eh?
Eh?
Nikuulize hivyo sababu lazima tulete kitu inaitangwa genuinity.
Yes.
Lazima tukue genuine
Ni kweli.
Yeah.
katika vitu ambazo tunafanya.
Mm.
Ni kweli.
So ushaipitia kwa simu yake kuangalia tu message na vitu kama hizo? Ama hujaifika hapo?
Sijaifika hapo. Mm.
Hujaifika hapo.
Mm.
Hujaishika simu yake ukaangalia tu message nini nini?
Ah, sijawahi.
Hujawahi.
Mm. Hadi sijawahi.
Ushaishika simu ya mke wako?
Huyu ni mwenzangu na simu yake ameushika kwa muda ambaye labda ameenda trip. Sometimes kupeleka watoto trip na mkubalia. Saa ingine anaenda mahali siku zao, mambo ya wadada ni mingi.
Oh.
Lakini sasa kuangalia kama watoto wameshindaje nao, picha pale ya the viewers,
Oh, akipeleka watoto wake.
Yeah.
watoto wake, na mnaenjoy kama mchungaji, maana Mungu ameturehemu na hiyo.
Ah,
Yeah.
Mm.
interesting.
Naangalia juu hiyo.
Yeah, interesting.
Mm.
So wakienda wewe unaangalianga tu mambo ya picha ya watoto.
Picha tu watoto.
Ni watoto wako wanawapeleka.
Ni watoto wangu.
Oh.
Ni wangu hao. Wale nimekuhesabia,
Wakiwapeleka out.
Mm.
huyu Brian, Mike na dada ambaye ni mkubwa ambaye ni Sylvia.
Sylvia. Mm.
Anawapelekanga trip sometimes.
Oh, interesting.
Yeah.
Mm.
So wakienda wakipigwa picha na wewe unakuja unaangalia.
Na naangalilia nyumbani kama mzee.
Nice, unavyo join familia mnaenda pamoja ama?
Ah.
Kazi ya Mungu ndio imekuwa mingi na ambayo nimekuambia kwanza sina kazi ingine.
Okay.
Inatumikia Mungu kwa wakati mwingi na utapata naitwa na washirika mbalimbali.
Okay.
So wanga nawapea nafasi waende kufanya hiyo mambo yao kama trip or whatever. Yeah.
Interesting. Mimi nataka kuwa release eh.
Yes, asante.
Ndio muende shughuli zenu.
Okay.
Lakini kwanza ningependa tu kuuliza swali lingine tu.
Yeah.
Sitaki kuwapotezea muda.
Na pesa sasa.
Pesa nawapa. Mchungaji, tulia, pesa unapata.
Pesa. Okay, nimetulia. Nimetulia.
Pesa nakupa
Mm.
Okay.
saa hizi tu. 10,000 hapa ni yenu. Ni
Okay.
Mm.
venye tu lazima kuwe na mpangilio ambao tunapanga, tunafuatilia.
Ehe. Oh, kulingana na ratiba yenu ya kazi.
Yeah.
Yes, kunakuwa na zile maswali ambayo tunaulizanga watu.
Okay.
Mm.
Leo hii ukuje uambiwe, upewe tu moshene, ukuje tu tunaitanga moshene ama udaku.
Mm. Mm.
Ama mtu akupakulie tu kachia akwambie, Mama Sylvia, nimesikia mzee ako na mwanamke mwingine, unaweza fanya nini? Akuje tu akwambie unaweza fanya nini?
Hey. Mwanzo nitataka kuuliza Baba Sylvia. Nimuulize kama kwa hiyo mambo ni ukweli. Yeah.
Hivyo ndio unaweza fanya.
Mm.
Oh, na wewe Baba Sylvia unaweza fanya nini?
Nidhibitishe.
Kuja tu uambiwe tu muda kusikie mke wako ako na mtu mwingine, alionekana na mtu. Unajua watu wanakuanga na uvumi mwingi.
Na ni kweli.
Na katika TV yetu tunapenda kuuliza watu mambo kama haya sababu ya tunapenda kujua ways of solving conflict katika boma, ama tunaweza tatuaje vita za uvumi katika boma.
Mm. Mhm.
Katika muda ile nimechukua kwa ndoa, hizo ni challenge zile tunakutana nazo, na utakuta kwamba mtu anaweza kuletea ujumbe ambayo unausikiza na una haki nayo. Itabidi kwanza upoe katika roho, unauangalie naye mwenye anasema anafanana nayo kitendo.
Oh, okay.
Kimimi yani katika mambo yetu ya kindoa, jinsi nivyo nasikiza.
Okay, so kwanza unaweza sikiza. Oh, unasikiza.
Nasikiza, kusikiza nasikiza, yeah. Na tena naangalia, je, haya maneno naye semekana nafanana naye jinsi ninavyomwamini? Yeah, kama mimi mzee.
Nimeuliza hivyo sababu
Yes.
Mm.
nimewambia mnatuelimisha
Yeah.
Mm.
kuhusu vile ambavyo tunaweza solve conflict katika boma, na ni vizuri kukuwa na kitu inajulikana kama maturity, na maturity ni very important.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Na mimi nikiwaangalia hata nasikia nimefurahi sana sababu nimepata watu ambao watakuja kwenye studio yetu.
Yeah.
Mhm.
Wewe uongee mambo ya fashion,
Amina, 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 amina. Yeah, amina.
Yeah.
uongee mambo ya relationship and fashion, na
Amina, amina,
Yes.
wewe ukuje uongee kuhusu mambo ya
amina. Neno la Mungu,
Yeah.
ministry and
ministry, yeah.
Mm.
marriage. Unaona?
Marriages, exact.
Yes.
Because hizo ni vitu mbili ambavyo ni tofauti. Kuna
Ni kweli.
Mm.
mtu ambaye anakujaja anasema unavaa longi, utakuja pale ukae chini umuelezee
Yeah. Ni kweli.
mavazi yangu yako hivi na hivi na hivi na sababu ya hii na ndio sababu niko na mchungaji.
Mm.
Okay, asante. Kwa muda unaweza kata hii story kidogo kwa muda. Tulikuwa tunaenda safari.
Najua mnaenda safari.
Yeah, okay, asante, asante.
Mm.
Niulize, nataka unajua kuna watu ambao wako na kaukora.
Okay.
Unapatana na wao na kudanganya kwamba wako katika ndoa.
Yes.
Mhm.
Mnaweza niprovia kwamba aje ya kwamba nyinyi mko katika ndoa. Sababu kuna
Mhm.
Yes.
sasa nikikwambia unipatie marriage certificate, utanipatia kweli?
Ni kweli. Asiwezi kupatia.
Kabla muende sijui wapi hauna hapa. Na
Ni kweli.
Mm.
because of simplifying this, nataka mniambie how will I trust you na niwapatie hii pesa shilingi 10,000
Yes.
Mhm.
kama sijawaamini ya kwamba nyinyi ni mume na mke? Juu mnaweza kuwa mnajitungia tu mambo yenu hapa kwa barabara.
Hiyo isipe wasiwasi. Isipe wasiwasi.
Mm.
Unaongea na mtu wa Mungu, mtu ambaye anapenda ukweli, mtu ambaye anaamini chenye anaposema ni jambo lile la muhimu na linaweza saidia.
Yes. Aha.
Hapa niko na simu na unapoangalia hii simu, hizi ni picha za mke wangu na mimi. Hii ni harusi tulifanya.
Aha. Aya, ulifanya harusi?
Ni kwanza na harusi pete iko.
Mm. Yeah.
Harusi iko.
Pete iko wapi?
Sasa shughuli za huku na huku inaweza toka. Wewe unaelewa, ndio maana vitu vingine nyamaza, usiongee sana.
Pastor, fanya hivi, nielezee kwa nini hamna pete na mnaniambia kwamba mlifanya.
Kwanza kabisa jibitisho kwanza.
Wacha nione. Aha.
Mimi ukiangalia hizo ni jibitisho.
Oh!
Hiyo ni mimi na dada. Yeah. Unaweza angalia hivyo, hiyo na harusi tumefanya hii kanzia hiyo kanisa.
Oh! Hey, I wish director angezoom hii aone.
Yeah, viewers.
Mm.
Yeah.
Huyu ni wewe.
Huyo ni mimi.
Mm.
Interesting.
Yeah.
Interesting. Na mkashikanishwa.
So hiyo ni jibitisho kamili.
Interesting. Hii ni mzuri.
Yeah.
Wow.
Mm.
So nyinyi mlifanya harusi.
Ilifanya harusi.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Ndio maana ndoa ni ndoa imedumu.
Hata signing mkisign.
Tumesign ya whatever, so unaweza jibitisha hiyo.
I wish director wangu angezoom hii
Yeah.
Yeah.
aone hii.
Mm.
Wewe director wewe. Ungeona hii lakini huwezi ona sasa, hii iko mbali lakini tutatupatie moja,
Mm.
Asante.
tutawekea pale watu waweze kuona kwamba kuna harusi ambayo ilifanyika.
Yes.
Mm.
Unajua kuna watu wanaweza sema, so ni nini kiliweza kuleta hii maneno ya kuwa kwamba hamna pete? Mnaweza niambia kwa nini hamna pete ya Loli?
Kwanza kabisa huyu ni mke wa mwenzangu, huyu ni mke wangu, namwamini jinsi nilivyomchukua na naamini kwamba tusipotembea na pete imani yetu iko kwa roho. Si lazima
Oh.
Mm.
kuonyeshana kwamba hii ndio pete na whatever and whatever.
Mm.
Okay.
Tuko na imani pande zote.
So kwa hivyo
Kama mimi mchungaji. Yes, yeah.
Oh. So hizi ni picha, lakini mimi nataka kudhibitisha zaidi.
Sina hizo ni picha. Okay. No problem. We are free.
Ningependa uniambie umemsave aje kwa simu yako. Naweza ona picha kwa simu yako pia? Saidia na simu yako.
Eh, naweza.
Leta ndio nikwambie, unajua inaweza kuwa mmenichezea ka game kaniambia.
Pesa hiyo pesa si ya kucheza kagame.
Nicompare, nione tu umemsave aje kwa simu yako.
Nimemseva Mama Sylvia.
Mama, kuna babe, mfanya harusi alafu kukua hakuna babe.
Mm.
Je, heshima ya watoto wanashika hizo masimu, naseva mama fulani, at least akiona mamangu yeye anapendwa.
Mm.
Oh, juu ya heshima.
Yeah.
Je, heshima.
Na ushamsave babe?
Baby unamuita baby kwa unamuita.
Kumuita na watoto wasikie.
Watoto wasikie. Hiyo ni yetu sana mama.
Unamuitanga kwa kitanda babe.
Kwa kitanda pale je, baby, askofu afai kuita baby kisikiko. Askofu anaitwa dada.
So kwani unaogopa watoto wako wasione unamuita babe?
Hiyo sasa ni yetu privacy.
Oh.
Yeah.
Wewe umemsave aje kwa simu yako?
Mm. Baba Sylvia.
Jamani.
Mm.
Kutoka mpatane ulimsave kama baba Sylvia?
Ah, no. After tushapata watoto ndio nilimsave Sylvia, but before nipate watoto nilikuwa nimemsave babe. Yeah.
Wakati mlipata watoto kwa msave baba Sylvia.
Mm.
Mungu wangu, hii mambo ya ndoa ni ingine ngumu sana. So baby inaishanga wakati nini imefanyika? A sweetheart na darling.
Darling sweetheart, hiyo inaishanga wakati kuna challenges za ndoa pale.
Kwa hivyo yenu iko na challenge.
Challenge ziko katika maisha. Juu
Unajua kuna kitu mniambii. Kuna kitu ambayo nyinyi mniambii. Eh?
unajua katika maisha tuko na challenges zenye za kimaisha tu. Zile unaweza patana changamoto za kindoa. Wewe sema you are so perfect.
Oh.
Yeah. Na unakuta kwamba una baby inaisha kwanza una maintain kwa Mama Sylvia.
Mambo yenu.
Yeah.
Nipatie namba zako tatu za mwisho. Nataka tu kuconfirm kuona kweli kama nyinyi. Nataka kuona kama kweli. Hii pesa ipati yangu ovyo ovyo.
Namba.
Lazima kwanza uchimbe na uweze kujua ukweli.
Mm. Oh,
Ndio
Okay, ndio
okay.
sababu nataka kuangalia, naweka pale ule mtu wa kamera sababu nataka kuhakikisha kwamba
maana cameraman ako pale. Yes.
Mm.
kuna mtu tulipatia alafu nikasikia wakisema si tulijifanya ni bibi na bwana na tukakula hiyo pesa. Sasa iliniuma sana na nikasema kwamba kuanzia nikiingia kwa street ndakuwa nahakikisha through kuangalia
Mhm. Eh, kweli.
Na ni kweli.
Mm.
simu za watu.
Yeah.
Nipatie namba zako tatu za mwisho.
115.
115. Acha tuangalie Mama Sylvia.
Mm. Mm.
Ni Mama Sylvia. So nikipata, uko na namba ngapi za simu?
Mbili.
Mbili.
Mm.
Nipatie hiyo ingine namba mbili za mwisho na uniambie umemsave aje hiyo ya pili. Ya pili umemsave aje? Nipatie hizo namba
Hiyo ya mwisho, hii ya pili ni ya Airtel.
Airtel au 53 mwisho.
53.
Yeah.
Umemsave aje hiyo namba?
Jina ni moja.
Mama Sylvia?
Mama Sylvia tu.
Okay.
Jina ni moja. Yeah.
Mm.
Isikusumbue kutafuta.
Ndio naangalia.
Ama nikutafutie. Oh, sawa, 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 sawa.
Simu sasa ni yangu. Mama Sylvia.
Mm.
Nimeiona.
Ndugu, unaweza harakisha juu ya muda.
Wacha kwanza niangalie maneno kwanza. Pole pole tu.
Yeah.
Sitaki niwapatie pesa alafu mseme oh kulienda. Unaona?
Yeah.
So that's why inachukua muda.
Gari acha.
Ndugu, bado hujapata?
Ah, nikuulize.
Ah, sawa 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 sawa, yes.
Dada ni nani? Dada.
Dada ni mshirika, baadhi ya washirika, kuna mmoja ni dada, dada ni baadhi ya wale washirika wangu. Mmoja simu yako iko hapa, anaitwa dada. Yeah.
Ulimwambia never call me. Ni mimi huwa nitakupigia simu. Unaona?
Yeah.
Never call me, ni mimi huwa nitakupigia simu.
Yes.
Akakwambia kwa nini sikupigie?
Oh, unauliza? Ana.
Akauliza hivyo. Alafu ukamwambia nimekuambia nitakupigia.
Yes. Yes.
Akakwambia hatuna chakula nyumbani. Dada ni nani?
Ah, dada ni mshirika kwa wale washirika wangu, mshirika mmoja ambaye aliitisha msaada katika kanisa, na nikamwambia asipige simu kwa harakati zetu zile za ibada pale.
Na kwa nini ulikuwa umedelete message mchungaji? Tuongee tu kweli. Wewe ulikuwa umedelete
Ah.
Sasa he.
message.
Unajua message.
Unajua mimi naangalia zile ambazo umedelete.
Okay.
Ama ni mimi naona vibaya, sio ni dada. Dada.
Kweli.
Dada ni nani?
Dada ni mshirika na aliitisha msaada. Nikamwambia, unaona hapo text inasema kwamba ni mimi nitampigia.
Usimpigie, ni wewe utampigia.
Ilikuwa katika neno la Mungu na si kutaka simu yake kwa hiyo wakati. Yeah, swala ambayo ilipelekea nimwambie nitampigia simu.
Nina maumivu rohoni. Dada ana maumivu rohoni juu ya nini? Huwezi niambia unahudumia mtu mpaka ako na maumivu rohoni.
Unajua no, katika huduma yetu hii tunapohudumia watu utapata mtu ako na mambo zake, na sisi katika huduma si ndio tunaweza ponya mambo kama hiyo, na hiyo labda alikuwa na mwaliko niende nikamfanyia maombi.
Sawa, mimi sitabishana na hiyo, lakini shida yenye ilikuwa ni sababu ya kudelete.
Yeah. Ni kweli.
Ama kuna kitu ungependa kusema?
Oh, okay.
Unajua unaonekana uko na
Juu sasa nikafanya nikafikiria, kuna siku tukiwa kanisani nikapita nikapata kikundi ya wamama wakiwa wameketi wakiongea kuhusu dada, wanaona kama dada ana mahusiano na pasta. Sasa ndio nashangaa anaweza kuwa ni yule dada.
Haya, basi fanya hivi, shika, hebu confirm, sababu unamjua wewe ni mtu ambaye mko kanisa.
Kanisa tuwashiriki kanisa moja.
Haya, shika simu yako.
Ni washirika pamoja, ni mshirika, ni mshirika.
Confirm hiyo namba basi, uniambie kama ndio huyo.
Huyo mshirika huyo.
Najua siwezi taka kuwe kuna mambo juu hiyo mambo ya maumivu rohoni, hiyo ndio
Jameni ni hiyo.
ni hiyo.
Mama Sylvia, unaelewa katika huduma. Unajua huduma, wewe unaelewa, labda huyu bado aelewe.
Ulimuuliza hiyo mambo?
Hata sikumuuliza.
Ulinyamaza naye?
Nilinyamaza tu.
Okay, Pastor, kunaweza kuwa kuna chochote because shida ni moja, wewe kuwa kwamba umedelete your message.
Yes.
Haunge delete your message kama kuna chochote ambacho mke wako anafaa kujua, ungemwambia kuna mwanadada.
Yes. Yeah.
Juu wewe naona anakuambia ako na maumivu rohoni. Huwezi niambia washirika wote, kwa nini sijaona hao mama wengine? Naona mama Wafula, naona Linda Haemba, naona wengine hapa. Kuna watu wengi sana ambao wako hapa. Kuna watu wengi sana ambao wako hapa. Wengi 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 wengi. Cynthia Kwaya, sijui nani, wako wengi sana ambao uko nao hapa. Vicky Praise and Worship.
Unajua ndugu yangu, kitu moja uelewi, abishaye mlango ndio ufunguliwa. Unaweza kuwa na shirika karibu 20 na mwenye anaumia labda ni mmoja, anahitaji huduma kutoka kwako, huyo ndio utapeleka pale, wengine wakuje kanisani. So huyo ndio alitisha huduma na nikamkataza venye umeona simu ikasema I will call you, na baada alisisitiza na maumivu rohoni. Sasa huyo usiwe na shaka na hilo.
So hadi anakuambia watoto wanalala njaa. Wewe uliambia okay, ni vizuri Mama Sylvia tu solve kitu hapa, tusiende nyumbani kukue
Yeah.
Ni ukweli, ni ukweli.
kuna vita ingine. Pale wakati uliambiwa na mama alikwambia nini?
Wamama nilisikia wameongea wakiwa wameketi kwa kikundi wanaongea. Nilipoenda kuwauliza wakaniambia wanaona nani udada kama alipata mtoto na mchungaji. Hiyo mambo kwa kweli iliniumiza moyo, singetaka hata kuimagine yani.
So hebu niangalie.
Nikashindwa kama ni mambo ya wamama tu ilinichanganya.
Ulisikia pale wamama wakiongea kwamba askofu mtumishi wa Mungu amepata Mambo husemekana.
Mm.
Yeah, mambo husemekana.
Na ukiangalia utaona wamekuwa wakiongea, kuna call logs mingi sana.
Mhm.
So unaona anampigia dada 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 ya wanaongeanga.
Ni kweli.
So pastor, sitaki kuwa na chimba vitu vingi, lakini mimi ningependa kwanza mtu uongee ukweli, anasema kuna hii na hii na hii, lakini kama umesisitiza, unajua ni mambo mnaweza enda nyumbani na muongee,
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Mm, ni
unaona?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
kweli.
Na kama hukumwambia, unajua hata hii platform inasaidia,
Ni
Ni kweli.
sababu saa hizi tumekutana na nyinyi na niwache nikwambie kitu moja, Mama Sylvia, wewe kama mzazi ambao mko na watoto watatu, ni vizuri wakati unapatana na jambo kama hizi unajaribu kuambia mzee wako, niliambiwa hivi na hivi na nikasikia, sababu hapa imeconfirm huu madam ambaye anaitwa dada, kuna venye amekuwa akiongea naye.
kweli. Mm, ni kweli. Mm. Mm. Mhm. Ni kweli. Mm.
Wewe
Ni kweli.
Mm.
utachunguza, uko na namba yake?
Mhm. Yeah, niko na namba yake.
Ushampigia huyo dada?
Nilisema wacha kwanza niipe muda.
Utulie. Kwanza uchunguze na ujue.
Mm, ndio hiyo ndo maanake sikumuuliza.
Ni kweli.
Ako na watoto ngapi huyo dada?
Wawili. Mm.
Ako na watoto wawili.
Mm.
Na ni mtoto mgani alikuwa anakuambia na mtoto analala njaa?
Unajua mshirika anapokuambia mtoto analala njaa na mimi ni mtumishi wa Mungu, hautapeana kwa mtoto mmoja wala wawili, utapeana kitu kwa jamii. Utapeana kijamii.
Okay.
Yeah.
Mimi hiyo ni mambo ambayo nyinyi mtaenda msolve.
Yeah, ni kweli.
Hii ni mambo ya familia yenu.
Ni kweli.
Mimi siko hapa kuwachanisha, kuwapiganisha. Unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Na ni vizuri nimepata hiyo ndio message ambayo ulikuwa umedelete. Nisaidie na simu yako tafadhali.
Haina shida mchungaji.
Hata mimi ni mchungaji.
Oh.
Hata mimi ni mchungaji. Venye tu umeniita.
Asante sana, asante. Karibu kwa huduma.
Unajua kuna kitu inaitangwa, kuna inaitangwa divine connection.
Karibu kwa huduma. Yeah. Okay.
Mhm.
Na kuna kitu unajua spirit ya Mungu wanga zinapelekana. Kwa sababu umeniita mchungaji, umejua aje mimi ni mchungaji?
Zinapelekana. Yes.
Nakwambianga hapa kile ambacho tunafanya, yenye
Yes.
Mhm.
nimesimamisha. Kuna mtu nimetukana kweli?
Hapana.
Sijawatukana, nimeongelesha kwa heshima
Ni kweli.
Mm.
because mimi wanga naheshimu sana Roho Mtakatifu.
Mm.
Ni kweli.
Na watu ndio mali wenye nimeongea na wewe. Kesho naweza kuhitaji na kesho pia unaweza nihitaji.
Nihitaji. Yeah.
Unanipata?
Yeah.
Mm.
Yes. So ulisema umemsave Baba Sylvia.
Yes.
Okay. Niwekee password tafadhali. Acha tu niwapatie pesa.
Mm.
Na hiyo mambo ya huyo dada, hiyo ni mambo ambayo nyinyi wenyewe mnaweza ongea.
Okay, asante, asante kwanza kabisa. Yes. Haina shida. Ni mshirika wetu pale kanisani na hiyo tutahandle pole pole.
Yeah, ndio nimeongea.
Yeah, na baba lakini bado haina shida. Yeah.
Nipatie namba zako tatu za mwisho.
1318.
1318 kule mwisho eh.
Yes. Yeah.
Okay. Uko na namba ngapi?
Niko namba 2.
Namba 2. Hiyo ya Airtel. Umemsave aje ya Airtel?
Nimemsave hii ya Safaricom, nimemsave Baba Sylvia, ingine Baba Brian.
So niangalie Baba Brian na Baba Sylvia.
Yeah.
Na ni gani mnaongeanga na WhatsApp sana?
Baba Sylvia.
Baba Sylvia ndio iko kwenye WhatsApp eh? Okay, acha tuangalie. Sitaki kusoma message zenu. Sitaki kusoma message zenu nyinyi wawili.
Jinsi unavyosema wewe ni mtumishi, niko na imani na wewe.
Ni kuhakikisha tu.
Haina shida. Yeah.
Kuna mtu ameseviwa hapa kajina. Soma hii. Sweet.
Sweet dad.
Hebu confirm picha kama ni nani?
Naona sweet dad, naona na jamaa fulani pale.
Ni nani? Huyu nani?
Naona tu ni jamaa fulani ambaye simuelewi kabisa.
Picha yake haionekani vizuri. Huyu nani?
Huyu ni beshte yangu, tulikuwa tunasoma naye campus. Mm.
So ukaona umuite hivyo.
Sweet dad. Hey.
Okay. Okay, tuangalie.
Mlikuwa mnasoma naye?
Mm.
Mlikuwa mnasoma naye wapi?
Campus.
Okay. Anaitwa hiyo ndio jina yake anaitwa ama anaitwa?
Ngoja kidogo. Kidogo tu, kidogo tu. Sweet dad. Kidogo tu. 1 minute. Kuja mzee. Madam, wacha tuongeongee na mzee kidogo. Pastor, mimi naheshimu sana mafuta sana na naheshimu sana watumishi wa Mungu, na venye tumeongea na wewe,
Yes. Yes. Ni kweli. Yeah.
kuna kitu ambacho ningependa tukuuliza. Acha tusimame hapa.
Yes.
Na madam, kuja uniwekee password tu kidogo hapa. Kuna namba hapa ambayo nimeona huyu, nataka kumuuliza mambo ya huyu dada.
Sawa.
Nataka kumuuliza kuhusu dada. Bado.
Ni 2030 to be local.
Okay. Okay. Unaona hata ameni trust.
Okay.
Wacha tusolve hiyo maneno ndio tujue hii maneno yenye amekuwa Nataka nijue kwanza, nichunguze. Nichunguze sasa. Nataka kuuliza swali.
Yes.
Leo ukipata mke wako ako na mtu kule nje unaweza fanya nini? Nilikuuliza hilo swali sababu nataka tusome na wewe hizi message. Message ya kwanza nimeona jina FUCK, nimeona jina fuck. I love Nganya fuck. Love you yeah. And you are the best in it. Hiyo ndio nimeona.
Okay.
Acha tuone hizi message za huku juu. Ambia more deals are coming. Huyo amemsave kama nani? Sweet dad.
Yes, it dad, yeah.
Akamwambia more deals are coming. Ambia are you still coming? Akamwambia sita make. I have so many clients at my shop.
Yes.
Let me come next week. Huyo ndivyo alimwambia. Yule akamwambia I knew it. Hutaki kunilipia rent. Huyo akamwambia babe, sikatai ni venye sina pesa. Na zenye ulinishow utanirushia. Akamwambia I have not yet convinced my husband about it. Akamwambia I'll call you kesho morning. Thank you for the support. Huyu ni kama alimtumia.
Alimtumia. Yeah, alikaa alimtumia. Thank you for the support.
Thank you for the support. I really love, love you.
Yes. Yeah.
I was worried about the rent. Akamwambia and I gave you my husband's church building money as a way to prove how much I love you.
Yes. Yes.
Akamwambia, do you really care about me, honey? Akamwambia, why ask silly questions? I have aborted 2 times. I'm so confused about it. Akamwambia, I wanted a kid with you, but you insisted you will abort.
Yes.
Unaona? I wanted a kid with you, but you insisted you will abort. Akamwambia, I have been so scared my husband asijue. Akamwambia, akampigia simu, akampigia. Unaona hii ni call, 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 call. Ni kama waliongeongea, hizi ni call zao zenye waliongeongea. Akamwambia, you have really encouraged me. I love you. Akamwambia, when is the next road trip? I have more fun. I have more fun. When is the next road trip? I have more fun. Akamwambia, I love Nganya fuck. I love Nganya fuck love and you are the best in it. Hizi ni vitu ambazo alikuwa ama ni mimi nimesikia hizi ni vitu ambazo ziko katika simu yako.
Yeah. Ah, yeah.
Ukiangalia unaona ni nini inaendelea. Jisomee tu wewe mwenyewe uelewe hapo. More deals are coming. Toka hapo. Hizo ni message ambazo nimeweka tu code. Na mimi kenye siwezi taka ni watu kupigana.
Okay. Yes.
Unajua watu wanafaa kujadiliana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wewe unaonaje? Is your wife cheating ama ni mimi naweza kuwa nime
Ah, no, this is a wife cheating. Maana ukiangalia hizi SMS kwanza utapata kwamba amejaribu kutoa mimba mara mbili. Yeah. Na ukiangalia tena utakuta kwamba kuna support ambayo thank you for your support, I love you. Kuna rasilimali ambayo yeah.
Ningependa kuelewa hapa.
Yes.
And I gave you my husband's church building money as a way to prove how much I love you. Kuna church una build wewe?
Kuna church na build katika church yetu mahali pa madhabahu pale sikuwa nimetamatisha.
Okay.
Sasa nikashawishi washirika tufanye maendelezi pale katika dhehebu, tupandishe hiyo dhahabu madhabahu. Yeah. That hiyo ndio pesa ambayo nilipea mke wangu aniweke.
Oh. Well, okay. Yes, sir.
So kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Yeah.
Well, mimi sasa najua.
I have something I'm doing to on the church. Yeah.
Hii mambo yenu ni ngumu.
So it bringing a challenge. Jinsi ninavyomwaminia.
Na ushai suspect that mke wako anakucheat?
Sijai suspect juu tunaishi katika bibi na bwana. Yeah.
Haya, ongea naye basi tu juu sasa mimi singetaka kukuwa na kama kuna shida yote.
Yeah. Sasa ndugu, wacha kuwa na wakati mwema. Mimi roho yangu naona iko katika mushkili, lakini kwa yote ile Bwana atatenda na tutapata kuishi katika kutengeneza maneno, haitaharibika.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Ah, ni sawa sawa.
Nitajaribu ku correct.
Okay.
Yeah.
Okay.
So wewe wakati mwema na Mungu akubariki.
Okay. Okay.
Yeah.
Asante, asante.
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 Amenieleza, lakini kuna hitilafu ikoko kidogo.
Yawa.
Si hawa. Kuna shida ambayo iko kidogo, naweza kueleza. Na nikuulize, kuna mtu ambaye naona hapa unajaribu kuwasilishana naye mpaka kuna wakati ulienda trip, na kuuliza ni lini ulienda trip mwisho?
Trip nilienda mwisho ilikuwa last year.
Last year. Last year when?
Last year, I think it was last year November.
Last year November.
Yeah.
Na hii mambo ya aborting, umeona pale kwanza kabisa umefanya aborting ya watoto wawili. Ni nani huyo mwenye unafanyia aborting? Yeah.
Tunaweza fika kwa nyumba tutaongea hiyo maneno.
Okay, naweza fika kwa nyumba lakini mimi nauliza kwa upole tena kwa ukarimu. Nimeona pale kuna mtu ambaye ameulizia thank you for your supporting. Which kind of supporting ni hiyo?
Yeah, the kind of support
Yes.
ilimsaidia. Kuna time alikuwa amefungiwa nyumba.
Okay.
Akani request kama naweza msaidia.
Okay. Na ulimsaidia usaidizi gani kwanza kabisa? Juu kuna mpango wetu wa kanisa, kuna pesa ile wanga na kupea unaweka katika maendeleo yetu ya kujenga madhabahu mahali ilibakishia.
Nilimsaidia pesa ili akaweze kulipa nyumba. Juu manake alikuwa ameniambia amefungiwa nyumba.
Okay. Na naona hapa kwa simu anajiita Sweet Dad. Huyo ndio maana alikupea hizo mimba mbili kwa hiyo wakati.
Mama Sylvia, nikuulize, ni kuabort umeabort mimba ama nini? Unajua mzee ameniambia kwa heri tutaonana, lakini mi ni vizuri nimesema nijilete. Ndio at least hakuna haja nikae pale. Mi nataka tu solve hapa tuelewane. Okay. Ni road trip gani?
Ni kweli, ni kweli.
Ni wapi? Ni wapi huko?
Tulikuwa tumeenda road trip ya kazi kule Naivasha.
Na ni nini inaendelea kati yako na huyo jamaa?
Huyu jamaa ni rafiki tu, tulikuwa tunasoma naye campus.
Rafiki ambaye mpaka unamlipia rent.
Alikuwa ameniambia nikamsaidia manake alikuwa amefungiwa nyumba.
Sasa harakati ya kutumia pesa alipe naona umefanya kitu inaitwa aborting, hiyo yote umefanya sikatai. Lakini unajua kwamba pesa ya washirika na venye tumeshughulika kuchanga hiyo pesa nikakupea kama wewe mkangu na kuamini uweke, unaweza nisaidia na hiyo pesa yangu? Saa hii nahitaji hiyo pesa yangu na najua uchungu ya kudanganya washirika kwamba nawekea kitu yao na haipatikani. Naomba hizo pesa zangu.
Yeye alikuambia pesa amepeleka wapi? Ulimwambia pesa umepeleka wapi? Na ulipatiwa pesa ufanyie nini?
Pesa alikuwa amenipatia nikaweke, nikaziweke. So aliponiuliza kwenye kama bado nimeziweka, nilimwambia niko nazo nimeziweka.
Yes.
Na pesa ni ya kujenga madhabahu.
Ile jambo mimi nakuacha nalo. Sitaki kujua hiyo yote mara nane na pesa ya mwisho wa shirika ndio mimi nahitaji. Utafute hiyo pesa ya washirika uniletee. Ukitaka wewe uende uishi na huyo mtu ambaye unaona unaweza ishi na yeye.
Tunaweza ongea Baba Sylvia, tunaweza ongea jamani.
Okay. Hata kama unaweza ongea hiyo yote ni sawa, lakini what you did, bring the man of the church.
I'm sorry. I will.
Bring the man of the church, it will make solution, please.
Please, Baba Sylvia, tunaweza ongea.
No.
Please, please.
No, what you did, you bring the man of the church.
You are so I can explain.
Nothing to explain. You bring the man of the church. Na mimi nimechoka na hiyo story. Ile niliyoiona nimechoka nayo. Bring the man of the church or you go and stay with the guy that you...
No.
Yeah. Me, I'm going home. Yes. Nothing to explain.
Love, love you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.